Mtazamaji, naitwa Steven Nchimbi, nipo hapa katika wilaya ya Bagamoyo kufuatia kifo cha diwani wa kata ya Fukayosi, na leo ninao watu pembeni yangu ambao wataweza kumzungumzia Mheshimiwa Diwani Ally Ali ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa halmashauri. Yeye kachangia nini katika wilaya hii ya Bagamoyo kama mwenyekiti katika enzi za uhai wake, lakini kafanya nini katika kata yake ya Fukayosi? Yote hayo tutayapata kutoka kwa waheshimiwa ambao wapo pembeni yangu, akiwemo Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Bagamoyo Mheshimiwa Zahoro Sharif, lakini pia mwenezi wa CCM hapa Bagamoyo.
Naitwa Alhaji Abdul Sharif Zahoro, ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Bagamoyo, ndugu Ali Ali Isa ambaye jana tulimzika kwenye makaburi ya kwao. Lakini tu nizungumze kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo, kuzungumzia Ali Ali bin Isa ni diwani wa aina gani? Ali Ali bin Isa ni diwani kwanza, ni diwani wa mfano, lakini ndani ya halmashauri alikuwa ni kiungo kizuri kati ya chama na kule halmashauri. Ashawahi kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Bagamoyo kwa kipindi cha miaka 5. Hakika alikuwa na mchango mkubwa sana wakati akiwa mwenyekiti wa halmashauri, na hakika aliyafanya mengi sana akiwa kama mwenyekiti wa halmashauri, na hakika alikuwa mbunifu, mtu mwenye maono, mtu ambaye alifanya halmashauri ya Bagamoyo itoke hapa iende hapa kwa fikira zake na vision ambayo Mwenyezi Mungu alimpa. Alikuwa mtu ambaye mwenye uwezo wa kusukuma jambo. Ali Isa jambo likenda, na tumeona halmashauri ilikuwa na wakati fulani inakusanya mapato zaidi ya milioni 300, lakini baada ya kufikia yeye kama mwenyekiti wa halmashauri, leo hii halmashauri inakusanya fedha nyingi sana kwa mwezi. Hii yote ni mipango yake na mikakati alikuwa nayo Ali Ali bin Isa. Kwa kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi la Bagamoyo tupoteza diwani makini, diwani mchapakazi, diwani mkweli asiyependa ufisadi, na siku zote alikuwa akichukia watu kuhitilifiana, alikuwa hapendi watu wagombane kuna hivi, na hakai na jambo moyoni. Sifa kubwa sana Ali bin Ali alikuwa nayo. Lakini Ali bin Ali alikuwa na mchango mkubwa sana ndani ya chama chetu cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo. Hakika alikuwa mstari mbele kukisemea chama, hasa wakati wa mapambano uchaguzi ndani ya chama chetu. Ali bin Ali Isa alikuwa mjumbe ambaye wa kudumu, maana ukienda kwenye majukwaa alikuwa mtu ambaye anayesema ilani ndani ya kichwa chake mwenyewe binafsi. Kwa hivyo wakati wa uchaguzi alikuwa ni msaada mkubwa sana ndani ya chama chetu, sio kwenye kata yake ya Fukayosi, lakini kwa wilaya kwa ujumla wake. Ali Ali bin Isa kweli, kwa upande wa Chama cha Mapinduzi tumepata pengo mkubwa sana, tumempoteza msemaji wa chama chetu ndani ya wilaya hii ya Bagamoyo. Hakika niseme tu ndani ya halmashauri kuu ya wilaya pengo lake haitozibika, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana misimamo, lakini mtu ambaye ana vision ya kusema jambo, kushauri, kushawishi halmashauri kuu na chama kienda uzuri. Kwa hivyo ikiwa mwenyekiti wa CCM Bagamoyo nimempoteza diwani mahiri, diwani mchapakazi ndani ya wilaya hii Bagamoyo. Hatuwezi kuzungumza mambo ya Ali Ali bin Isa aliyofanya ndani ya wilaya Bagamoyo ni mengi mno. Kwa haya machache tulizike kwamba ndani ya wilaya Bagamoyo, ndani ya jimbo la Bagamoyo tupoteza mpiganaji wa chama, lakini vile tupoteza mpiganaji wa halmashauri ya Bagamoyo Ali Ali bin Isa. Mungu amlaze mahali pema peponi. Daima tutamkumbuka. Na jana nimeelekeza pale kwamba lazima ipatikane kitu kiweke kwa ajili ya alama kukumbuka Ali Ali bin Isa. Nimeongea na mkurugenzi wa halmashauri, nimeongea na mwenyekiti wa halmashauri na madiwani kwamba kumwenzi Ali Ali bin Isa lazima bana ipatikane jambo ndani ya halmashauri ya Chalinze la kumwenzi, aidha darasa moja kwenye barabara yote ndani ya halmashauri ipatikane jambo la kumwenzi Ali Ali bin Isa.
Jina naitwa Ramadhani Lukanga, ni katibu wa siasa na uenezi wa CCM wilaya ya Bagamoyo. Kwa hakika siku ya jana ilikuwa ni siku ngumu sana.
hususan kwa wana Bagamoyo na familia ya ndugu yetu Mheshimiwa Diwani ndugu Ally Ali Issa, ambaye kimsingi alianza kuugua ghafla mnamo siku ya Ijumaa tarehe 23 na kupelekwa Muhimbili tarehe 24 na tarehe 25, tarehe 26 akatuondoka katika uso wa dunia. Kiukweli ndugu yetu Ally Ali Issa ambaye alikuwa ni diwani wa kata ya Fukayosi katika jimbo la Bagamoyo, tunamkumbuka kwa mengi. Hususan kama wana Bagamoyo wanamkumbuka kwa utendaji kazi wake mahiri, wenye juhudi ya kuona kwamba yale yote yanayoandikwa na kutakiwa kutekelezwa kupitia ilani ya uchaguzi wa kipindi husika, basi yeye anatekeleza kwa vitendo. Nimebahatika kufanya naye kazi kupitia ilani hii ya uchaguzi wa mwaka 2020 2025. Kwa vipindi vyote hivi ambavyo unavyoviona nimebahatika kuonana naye. Lakini ndugu Ally Ali Issa yeye aliwahi kubahatika kuingia madarakani tangu mwaka 2010 mpaka 2015, 2015, 2020 na 2020 mpaka umauti ulipomfika 2023. Kwa hakika yeye ndo nyenzo na kiungo muhimu wa wanachama katika kata yake na wana Bagamoyo kwa ujumla. Unapoona shamra shamra ya wana CCM ndani ya kata Fukayosi, chachu kubwa imechochewa na utendaji kazi mahiri na dhahiri unaofanywa ama uliofanywa chini ya uongozi wake diwani wetu ndugu Ally Ali Issa. Kwa hakika wana Fukayosi jana ilikuwa ni siku yao ya majonzi, waliumia, walihuzunika, lakini yote tuliamua kuishi kwa kupitia vitabu vya dini kwa kusema kazi ya Mungu haina makosa. Ndugu Ally Ali Issa aliwahi kuhudumu akiwa kama mwenyekiti wa halmashauri kupitia halmashauri ya Bagamoyo kwa kipindi cha mwaka 2015 2020. Lakini pia amehudumu kwenye kamati mbalimbali ambapo kimsingi maono yake na uongozi wake umeweza kuiongoza halmashauri hii ya Bagamoyo mpaka leo tunaona maendeleo yanataradadi na kuwa makubwa. Alianza akiwa kwenye mapato ya chini mpaka leo halmashauri ina uwezo wa kukusanya zaidi ya bilioni 5.5 kama mapato ndani ya mwaka katika halmashauri hii. Lakini ni ndani ya uongozi wake ndio aliona maono ya kuanzisha vyanzo vipya vya mapato ambayo yamepelekea leo mpaka mapato yamekuwa katika halmashauri yetu. Unavyoona leo tunaweza kuona miundombinu mbalimbali, basi ni chini ya kamati ambazo pia amehudumu ndugu Ally Ali Issa. Madarasa ni ndani ya huduma yake akiwa katika kamati mbalimbali juu ya baraza lile la madiwani katika halmashauri ya Bagamoyo. Kwa hakika kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo tumehemewa na hatuna la kusema. Tunachotaka kusema ni kwamba tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, ampe mwongozo mwema huko endako. Na kama ilivyo vitabu vya dini vinaongoza kwamba ipo siku tutaonana, basi tunatamani kwamba siku moja tuonane na ndugu yetu na mpendwa wetu, ndugu yetu diwani aliyekuwa diwani wa Fukayosi, ndugu Ally Ali Issa, ili pengine na huko tuendako tunaweza tukapata miongozo yake na maono yake na kuona maisha bora huko tunapokwenda. Kwa hakika CCM imepata pengo kubwa. Kwa hakika CCM tunasema kwamba pengo la ndugu Ally Ali Issa halitaweza kudhibika abadan. Tuna imani tunaweza tukapata viongozi wengine, lakini tusipate mwenye nguvu na weredi kama alivyokuwa Ally Ali Issa. Alikuwa na uchungu na chama chake, alikuwa na uchungu na wananchi wa Fukayosi, alikuwa na uchungu na wananchi wa Bagamoyo na Watanzania kwa ujumla. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu ndugu Ally Ali Issa mahali pema peponi. Amin, amin, amin.
Tunayaangaza maisha yako.